Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 18 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Sixto wa Pili, Papa na wenzake wafia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 14 hadi aya ya 20. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 17 aya ya 14 hadi aya ya 20. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakayokusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani katika maisha yetu ya Ukristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona mtu mmoja anaenda kwa Yesu akiwa na imani, anampigia magoti akimsihi Yesu aweze kumrehemu mwanaye, kwa sababu mwanawe alikuwa na kifafa na alikuwa anateseka vibaya. Maana alimwambia Yesu kwamba mara nyingi anadondokea motoni na wakati mwingine majini. Lakini huyu anamweleza Yesu kwamba nimemleta kwa wafuasi wako, lakini hawakuweza kumponya. Basi tunaona imani ya huyu baba inampelekea Yesu aweze kumtoa pepo kutoka kwa kijana wake. Kumbe mpenzi msikilizaji, kilio cha huyu baba alienda kwa Yesu kinaweza kuwa kilio changu mimi na kilio chako wewe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana wengine tunateswa na pepo la dhambi, tumeng'ang'ania katika utumwa wa dhambi na hatutaki kutoka. Na hata vijana wetu wengine wanateseka katika janga la dhambi na hawataki kutoka huko. Kumbe katika somo hili linatufundisha namna gani tunapaswa kuwa na imani kwa Yesu. Tunapoenda kusali kwa Yesu, tunapoongea na Yesu, tuongee naye kwa imani ili aweze kutenda yale yote tunayoyahitaji kutoka kwake. Na tunaalikwa kama wazazi kuwapeleka watoto wetu kwa Yesu. Wengi tumewaacha watoto wetu waangamie mitaani bila kupeleka kilio chetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wetu wamekuwa wavuta bangi, watoto wetu wamekuwa wakivuta madawa ya kulevya, watoto wetu wameenda mbele zaidi hata kuuza mili yao waweze kupata pesa. Watoto wetu wamekuwa wadangaji ili waweze kupata pesa. Watoto wetu wamekuwa na hali mbaya ya kutokutamania mbele ya macho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tuige mfano wa huyu baba ambaye anakuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Twende tupige magoti kama alivyopiga huyu baba na kumsihi Yesu awarehemu watoto wetu, amrehemu mume wako, amrehemu mke wako, arehemu biashara yako, arehemu kazi zako, arehemu kila kitu ambacho tunakihitaji katika maisha yetu. Tunaalikwa tusiwe kama wanafunzi wa Yesu ambao katika Injili tunawaona wanashindwa kutoa pepo. Ndiyo maana anampeleka mtoto wake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tusiwe watu tusioamini, tuwe watu tunaomwamini Yesu ili yote yaweze kutendeka kupitia imani yetu. Tusipokuwa na imani kuu, hakika Ukristo wetu utakuwa ni bure na yote ambayo tunahitaji kutoka kwa Yesu hatutaweza kuyapata. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Sixto wa pili, Papa na wenzake wafia dini, wao walioweka imani kwa Yesu mpaka kufa kifodini, watusaidie mimi na wewe tuweze kufa kifodini, tuweze kuwa na imani na tuweze kupata yale yote tunayohitaji katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokewa nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.